Anawaambia Waebrania, mtasikia Wamisri wakilia. Na unajua hawa Wamisri nilikuwa nikifuatilia, walikuwa na vilio vingi. Unakumbuka juzi walikuwa na vilio, vyura wameingia kwenye nyumba zao, wamelia, wamenyamaza kwa ajili ya vilio. Vyura wameingia kwenye nyumba zao, wamelia kwa ajili ya vyura, wanashangaa na giza lilikuwa kwenye nchi yao, wakalia hawajanyamaza, maji yao yakawa damu. Wamelia wamenyamaza kwa ajili ya damu, wanashangaa kuna manzi anatoa kwenye chakula, kwenye maote pote na kila mahali, wanalia hawajanyamaza. Bado kuna matatizo yaliendelea. Sasa bado wanalia na wale vyura, wanawaza maji yalikuwa damu. Sasa wazaliwa wa kwanza wao wamekufa kila nyumba. Nisikilize, wakati wanalia wa Misri, Waebrania wanakula nyama na mikate ambayo haijatiwa chachu, yaani wanakula nyama na mikate ambayo haijaamshwa na hamira. Wametengeneza kwenye nyumba zao na wakaambiwa msitembee tembee. Ndio maana sasa unasikia korona inaambiwa watu wasitembee tembee, maana wengine wamezoea kuzurura. Nisikilizeni kanisa jioni ya leo, ile Pasaka kaa kwenye nyumba zao wanapanga mikate na nyama choma. Wakati wa Misri wanalia, wao wanakula nyama choma. Wakati wapagani wanalia, wakati wachawi watalia, wao watapiga na nyama choma. Waliokutesa hawatakuonea tena, maana Pasaka letu Kristo amekwisha kutolewa. Hakuna kulia tena, ni kutwanga kwenda mbele, kwa sababu mwana kondoo ametolewa, na damu yake ina nguvu, na damu yake inaweza, na damu yake inaponya. Wakati wanalia, Waebrania wanashangilia. Hata sasa kuna watu wanalia kwa ajili ya korona. Kanisa tunamshangilia Bwana kila leo. Hata sasa kuna watu wanachanganyikiwa. Nilikuwa naongea na kiongozi mkubwa wa serikali leo, nilipomtembelea nyumbani kwake, akaniambia umeweka mazingira mazuri kwa ajili ya korona. Nikamwambia mazingira mazuri ameyaweka Bwana kwa ajili ya korona. Hautasikia mlokole atakayekufa kwa ajili ya korona, kwa sababu sisi tunaye Bwana wa mabwana ambaye tayari amekufa kwa ajili ya maisha yetu. Ila tunachukua tahadhari kwa ajili ya korona, lakini hakuna anayekufa kwa ajili ya korona. Tunaye Bwana wa majeshi, tunaye Bwana aliyekufa. Nampenda huyu mwanaume Yesu Kristo, namfurahia huyu mwanaume Yesu Kristo, nampenda huyu mwanaume Yesu Kristo. Wapendwa wote tulitakiwa tutoe kondoo, na kila mmoja atoe kondoo mmoja kila mwaka, lakini asante Bwana, maana kondoo mmoja ametolewa kwa ajili ya miaka yote, kwa ajili ya watu wote. Maana kuna mwingine hata kuku wa kufuga hauna nyumbani kwako, mwingine hata kinyoya cha kuku hujawahi kukiona. Oh, Yesu akaona kutoka mbinguni kwamba kuna wengine hawana kondoo, kuna wengine hawana hata bata. Akasema, Baba, wacha niende nikatoe uhai wangu, kwa sababu kuna watu ambao hawana uhai kwenye maisha yao. Kuna watu wanaabudu lakini ibada zao haziko hai. Kuna watu wanaimba nyimbo zao haziko hai. Wako wachungaji lakini hawako hai. Yako makanisa lakini hayako hai. Wacha nishuke Kalvari nikalete uhai. Yesu akaja uwe hai, Yesu akaja uwe hai. Na leo pokea uhai katika jina la Yesu. Nasema pokea uhai katika jina la Yesu. Nasema pokea uhai katika jina la Yesu aliye hai. Ay, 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 ay. Uhai, uhai. Hakuna uhai bila mwenye uhai, na huyu ndiye mwenye uhai, anautoa uhai.